Yake ikiwa ni pamoja na vijana kujihusisha na utumizi wa dawa za kulevya na vita vya kijamii. Viongozi wa kanisa wamehimizwa waendelee kuongeza hadhi ya masomo yao ili kupata ujuzi wa kusuluhisha maovu haya na kuunganisha jamii. Kwa sasa tunaungana na mwanahabari wetu kutoka kaunti ya Murang'a, Robert Gakure, tupashe zaidi, yani kwa njia gani kanisa linafaa kujihamasisha ili kuweza kutoa wosia huu kwa vijana. Gakure?
Naam, shukran. Moja kwa moja kutoka kaunti ya Murang'a, na ni ukweli vile umesema kuwa katika jamii kuna maovu mengi ambayo yamekuwa yakiendelea, na ndio maana kuna himizo kwa viongozi wa kanisa kuhakikisha kuwa wako mstari wa mbele kuongeza masomo na kuhakikisha kuwa wanasaidia ama wanachangia katika kutoa maovu kwenye jamii. Na bila kuzungumza mengi, ningependa kuwashirikisha wanaoongoza hafla hii ambapo wachungaji ama viongozi wa kanisa watakuwa wanapata masomo, na pengine tujue masomo haya yatasaidiaje katika kuboresha uongozi wa viongozi wa kanisa. Karibu sana katika TV47, tuambie kuhusu mpango huu wa kuwafundisha wachungaji.
Thank you very much, everyone. Church transformation, leadership and administration speaks to the challenges that the church has been facing in contemporary times. So every pastor, every reverend, every priest all over Kenya and beyond, this program will be in a position to equip them with knowledge and skill for them to reimagine, rethink, and reinvent their pastoral work, the way they engage. Much.
Kumshirikisha askofu wa kanisa la Kianglikana Mlima Kenya wakati pengine tuelezee umuhimu wa mpango huu kwa viongozi wa kanisa.
Yeah, my name is Timothy Irogo Gichere, accompanied by other bishops, a representative from Thika, and the Diocesan Bishop, Mount Kenya West, Right Reverend Mureithi, and of course our retired Bishop, Alan. I want to appreciate this initiative. Having the program in Murang'a will be of great benefit, not only to nurture and grow the leadership, but also the issue of distance. Thank you so much.
Niweze kumalizia na padre ili atuambie umuhimu wa masomo haya katika kutoa maovu kwenye jamii.
Asante sana wasikilizaji na watazamaji. Naona sisi kama Capuchins tumeungana pamoja ili tuweze kuangalia changamoto ambazo ziko katika dunia, kwa sababu tunaishi katika dunia ambayo ina changamoto nyingi, na bila shaka sisi kama viongozi wa kanisa bila kujitayarisha vyema kutatua shida changamoto hizi itakuwa ni vigumu. Kwa hivyo huu mpango ni mpango mzuri na unakuja hapa Murang'a ili sisi wote tuweze kufuatana na changamoto ambazo zinatukabili kama jumuiya.
Asante sana, na ni hayo tu kwa sasa. Nikubalishe niweze kuregesha usukani kwenye studio. Ni taarifa ambayo tunaendelea kufuatilia ili katika taarifa zetu ambazo zitafuata tukuletee kwa njia iliyo sawa. Kwa niaba ya runinga ya TV47 na vile vile kwa niaba ya mpiga picha niregeshe usukani. Jina langu ni Robert Gakure.
Na kutoka Murang'a sasa tufululize hadi kaunti ya Kakamega ambapo mamia ya wauguzi